Tayari kumeshachemka. Nilijua tu.
Umefurahi? Umefurahi kwa ujinga uliofanya, sio? Umepata wapi ujasiri wa kuharibu furaha yangu?
Dada, nini nimefanya? Basi nisamehe kama kuna lolote baya nimezungumza. Lakini ukweli mimi sijui chochote.
Sikukutuma kuingilia mahusiano yangu. Na wewe sio msemaji wa maisha yangu. Nisikize vizuri. Ukiniharibia kwa Mbula na akaniacha, utaiona sura yangu halisi.
Samahani dada, naweza kuzungumza nawe?
Unataka nini Baraka?
Jana uliniangalia kana kwamba nimekosa kitu kikubwa. Niko hapa kujua.
Yaani unauliza kama vile hujui. Hujui ulichoenda kufanya kwa Mbula?
Kwa Mbula? Ulisikia nini kunihusu?
Ulienda kwa Mbula na kunisemea niachane naye. Baraka, wewe ni nani wa kunipangia nani nimpende nani niachane naye?
Lakini dada, ulivyotoka hapa uliniacha nyumbani. Na mimi sijatoka, na ulivyorudi ulinikuta nyumbani. Unafikiria ni saa ngapi nilienda kwa kina Mbula?
Lakini wanasema ulikuwa pale na ni wewe.
Mimi sijaenda na sijaongea na mtu yoyote wewe ulipotoka hapa. Na nilikutakia heri huko uendako. Na kama una mashaka na mimi, sina nilijualo katika hilo.
Kwa nini waseme ni wewe? Na madirisha anasema ulikuwa pale na ulitamka maneno makali sana.
Dada, sijui kuhusu hilo. Na ninachojua mimi sijatoka hapa. Na mimi siwezi kuzungumza vibaya kuhusu wewe.
Aya Baraka, kama ni kweli samahani.
Mimi sijakukasirikia, ila nilitaka tu nielewe.
Asante Baraka. Nisamehe mimi pia kwa kukuhukumu bila kufikiria.
Nuru ananiona mimi mtoto sana, anafikiri siwezi kuona wala kuelewa. Anasema sio ile kwa pale kisimani. Anajaribu kunidanganya kila wakati, lakini nilimuona na sio mara moja. Alafu bado yule nilikutana naye njiani ni nani? Alibeba ndoo na aliniita Mbula. Itakuwa ni hasira tu, ila huyu msichana aniona mimi mjinga kiasi gani? Sasa inatosha, nahitaji kufanya maamuzi. Siwezi endelea kuwa kimya kama bubu, lazima limalizike.
Najua kutegemea kuniona hapa Makaya, lakini niko hapa nahitaji kuomba msamaha kwa kilichotokea. Sikupaswa kukupiga kibao, ilikuwa ni hasira tu. Naomba unisamehe.
Ah, Nuru, wala hata usijali kabisa na kuhusu lile kofi. Hata sikuhisi maumivu, na hata sasa nipo tayari unipige tena.
Hapana, siwezi kukupiga. Ni vibaya kwa mwanamke kumpiga mwanaume, ila tu nimefurahi kwa umenisamehe.
Vipi sasa na kuhusu lile ombi langu?
Kuna nini kinaendelea hapa?
Sikiliza Mwasiti, Nuru ni rafiki yangu tu na si zaidi ya hapo. Naamini unaniamini.
Umeona sasa? Kaisha kukimbia. Unaniona mimi mtoto? Kama kweli ni rafiki yako, kwa nini akimbie?
Tafadhali Mwasiti, Nuru ni rafiki yangu tu na sio kitu kingine.
Kwa nini unanifanyia hivi Makaya? Kwa nini unanisaliti? Sawa, utaona.
Ah, kaka, upo kwenye hali gani tena?
Usipige kelele, atasikia yupo ndani.
Nani yupo ndani?
Nuru. Nimemuona kwa macho yangu, amepita bila kunisemesha.
Nuru ndani?
Yeah.
Tumetoka kule kwa sababu haya mambo.
Hata mimi mwenyewe sielewi. Ameingia ndani, ndio maana nataka nihakikishe kama yupo ndani.
Ngoja nione.
Ulizani ukikimbia sitaweza kufika hapa. Unajiamini nini kusimama na mchumba wangu? Unajiona wewe ni mrembo sana eh?
Mwasiti, mimi na bwana wako wapi na wapi? Tafadhali ondoka hapa na upuzi wako.
Mimi ni mpuzi sio? Usimame na mchumba wangu afu nikuachie hivi hivi?
Unataka kufanya nini sasa? Nimekwambia sina muda na huyo bwana wako. Tangu umefika hapa sielewi nini unazungumza. Naomba ondoka nyumbani kwetu.
Hapa sitoki. Na nikitoka sio utakayenitoa.
Wewe. Kuna nini hapa?
Nuru. Nuru, ulienda wapi?
Nilikimbia nyuma ya nyumba.
Nyuma ya nyumba? Uliwezaje kutoka pale kwa haraka vile?
Sikutaka ugomvi uwe mkubwa zaidi. Nilijua nikibaki mambo yatakuwa mabaya zaidi.
Naomba unisamehe. Yule mimi nishaachana naye zamani sana, na sikutegemea kama ataibuka hapa.
Kuwa mkweli ni kitu kizuri, Makaya. Hupaswi kunidanganya. Sawa, mimi naondoka.
Lakini
Tutazungumza wakati mwingine. Au unataka na mimi nikupige kibao kingine?
Humu ndani hamna mtu. Nuru wako ndani hayumo.
Ah, wewe hamna mtu?
Ndio.
Ah.
Kai. Natambua wakati uliokuwepo nao. Inatakiwa mfate Nuru, muongee aishi. Unakoelekea kaka, utakuwa mweo.
Mimi nachanganyikiwa sio? Eh?
Hapana.
Mimi nimechanganyikiwa.
Wewe unaona unaweza kuchukua mabwana za watu. Na ukikimbia unaona umemaliza. Sasa nitakuonesha mimi nani.
Huna jambo la kunidanganya tena dada.
Ulikuwa dada mwenye heshima, sasa heshima yako unaenda kuipoteza. Alikuja Mbula hapa anakulalamikia, ukasema kwamba sio wewe. Leo na huyu nimemsikia kwa masikio yangu, bado anataka kunidanganya. Kwa nini unataka kunidhalilisha hivyo dada? Lakini kumbuka tu dada, ngoma ikivuma sana mwisho wake upasuka.
Mbura.
Jamani.
Oh,